Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Naomba tuketi. Pamoja na nia zetu binafsi, tuungane na nia hizi zifuatazo: kuwaombea marehemu Veronica Magwire, Ortula Mvungi, Donata Maro na Faustina Aseli Mtane wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na WAWATA parokia ya Mwenge. Kuwaombea marehemu Rosalia Mkamati, Baptist Stefano, Laurian Charles, Jessica Charles, mababu, mabibi na marehemu wote wa ukoo wa Mkamati wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na Charles Mkamati. Kuwaombea marehemu Emmanuel Mbiki, Joyce Kanga, Lucia Deus Mpina wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia. Kuwaombea marehemu Baba Edmund Joseph Nyanguru, Mama Rose Method Lupanga, Dismas Nyoni, Dismas Toloni Nyanguru, Baba mdogo Regnas Joseph Nyanguru, Clemens Joseph Nyanguru, Wakwezi Paulo Hauna Mkali, Zikilia Luoga, Ilani Linus Dismas Nyoni na marehemu wote walioko toharani wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na Jeroni Nyanguru. Kuwaombea marehemu Baba Eustace Makene na Mama Leokadia Kadama wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Henry Makene. Kuwaombea marehemu Mama Paulina Mvungi, Mama Donata Maro na Theodore Malulu wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na wanaosali rozari asubuhi kabla ya misa. Kuwaombea marehemu Tobias Mguguni, Stefano Mguguni, Beatrice Mkamati, Elizabeth Mkamati, Maria Mkamati, Teresia Mwangi wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na Charles Mkamati. Kuwaombea marehemu Peter N. Masaia, Andrea Lema, Peter Masaia, Rosemary Masaia, Peter na marehemu wote wa ukoo wa Temu na Masaia wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Mzee Peter Masaia. Kuwaombea marehemu Bibi Merima, Mzee Udoe, Esther Mbuga, Margaret Mrima na Silvanus Masawe wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Gregory Shirima. Kumwombea Mama Paulina Mvungi apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na ukoo wa Kamima Ndimbo. Kumwombea Martha Cosmas Lauden apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na mumewe Cosmas Lauden. Kumwombea Richard Matekene apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia. Kumwombea Mama Paulina Mvungi apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na ukoo wa Kamima Ndimbo. Kumwombea Theodore Malulu apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na wazee wastaafu wa Mwenge. Kumwombea John Furaha Myango apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na waliomzika. Kumwombea Mama Paulina Magoko Masaga apate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na watoto wake. Wanamwombea mama yao neema na kumjua zaidi Mungu na aweze kumpokea ili ajipatie utakatifu. Imeombwa na watoto wake. Anawaombea wafungwa walio magerezani kwa kuonewa na kwa kusingiziwa. Yesu akawe mtetezi wao, wayapokee mateso yao kwa ajili ya mateso ya Yesu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanaombea watoto wao wanaojiandaa na mitihani ya taifa kidato cha pili waweze kufanya maandalizi mazuri ya mitihani yao na wapate ufaulu mzuri. Imeombwa na Edwin Makene. Kuomba neema na ulinzi wa Mungu kwenye kazi zao, masomo yao na kwenye biashara. Imeombwa na familia ya Gregory Masawe. Anashukuru Mungu kwa neema na baraka walizojaliwa katika familia yao hadi 2024. Wanaomba afya njema na mafanikio katika malengo yote waliokusudia mwaka 2025. Imeombwa na Mama Martha Kisalo. Na mwisho wanamshukuru Mungu kwa Mary kujifungua salama na kuwa na afya njema yeye na mwanaye.
Wanaombea na ulinzi wa Mungu, baraka na mafanikio zaidi, imeombwa na familia. Kwa marehemu wetu, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa adhimisho la misa takatifu. Tutasikia Yesu anaendelea na kazi ambayo kwa wakati hizo anatimiza mapenzi ya Baba yake. Sisi pia kwa ubatizo wetu tunaitwa kuwa watii na kutimiza kazi ya Mungu, kufikiri namna tunavyoishi, namna tunavyotenda na namna ambavyo kwa wito wa kuwa Wakristo kwa sakramenti ya ubatizo tunaheshimu na kutii mapenzi ya Baba. Mara kadhaa tumeshindwa kufanya hivyo, ndio maana tunasali na kuomba huruma yake Mungu. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, unawapatia wenye haki thawabu ya mastahili na wenye dhambi msamaha kwa ajili ya toba, utuhurumie sisi tunaokusihi, kusudi ungamo la kosa letu litufae kupokea msamaha wa dhambi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Bwana asema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuiinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Kuwaambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza, jionyosheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Hawataona njaa wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia. Naam, karibu na chemchemi za maji atawaongoza. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Tazama, hawa watakuja kutoka mbali, na tazama, hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu. Imbeni, enyi mbingu, ufurahi, ee nchi; pazeni sauti ya kuimba, enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Neno la Bwana. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira.
Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Bwana huwatengeneza wote waangukao, huwainua wote walioinamia chini. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma. Tusimame. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana. Yesu aliwajibu Wayahudi, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimheshimu Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amin, amin nawaambia, Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo Mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, sasa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na Uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walioko makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Neno la Bwana. Ee Bwana Mungu, ahadi zako ni za kweli tangu vizazi vyote. Kwa matumaini twakuomba katika shida zetu. Upokee shukrani zetu kwa kutupatia mfungo huu wa Kwaresima ambao ni wakati mwafaka wa kutafakari fumbo la ukombozi wetu. Ee Bwana, kwa mfungo huu wa Kwaresima uzidi kuiamsha mioyo ya wenye hitaji mbalimbali wapate kutoa msaada kwa wote wenye shida. Ee Bwana, utujalie imani thabiti na upendo wa kweli kwa mwanao Yesu Kristo, kwa kuishi ipasavyo kama watoto wako wa familia mpya. Ee Bwana, uwafufue wafu na kuwapa uzima wako wa milele. Ee Bwana. Ee Baba yetu mwema, wewe kamwe huwezi kutusahau sisi watoto wako, ingawa sisi twaielekea tukusahau wewe kwa kuzifuata njia zetu wenyewe. Utusamehe na uyapokee maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka kwa sifa. Bwana, tunakuomba ili nguvu za sadaka hii vikuepushe na utumwa wetu wa zamani na kukuzidishia uzima mpya wa wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliweka vyema wanao vipindi maalum kwa ajili ya kutakasa roho zao, ili wao kwa kuyahamisha mawazo mbali na utumwa mbaya waache kuyaegemea mambo yapitayo, bali waambatane zaidi na yaliyo ya milele. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana mbinguni, barikiwa aliyekuja. Hosana. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kwa njia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake, akasema: Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha tusimame mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu mkuu Tadei Ruwa'ichi, na askofu msaidizi wetu na Wakristo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kurithi uzima wa milele tunapokusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kuzifuata za kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno na roho yangu.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba mapaji ya mbinguni tuliyoyapokea yasiwe kwetu sababu ya hukumu, maadamu unatujalia sisi waamini wako, yawe kwetu dawa ya kutuponya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka. E Bwana, hawa watumishi wako waimarishwe kwa ulinzi wa huruma yako, ili kwa kutenda duniani hukumu yaliyo mema wapate kukufikia wewe uliye mwema usio na kikomo, kwa njia ya Kristo.